Okay, nadhani wote tunamfahamu huyu mwanadada ni comedian kutokea hapa nchini Tanzania na jina lake ni Ebitoke. Sasa Ebitoke bwana, kuna kitu ambacho kimefanya aweze kukasirika sana siku ya leo na akariposti pia kupitia ukurasa wake wa Instagram iko kitu ambacho kimeweza kumuudhi kweli kweli, na of course ndio post yake ya mwisho, ina masaa 7 tu. That means kwamba ameiposti siku ya leo asubuhi, sawa eh? Sasa posti inahusiana na waandishi wa habari ama watangazaji walikuwa wanamzungumzia yeye. So hawajamtaja jina, lakini mwenyewe ameelewa kwamba ni yeye ndiye ambaye alikuwa anazungumziwa pale. Waandishi wamejitahidi kuzungumza kwa code sana, lakini Ebitoke ameelewa kwamba ni yeye ndo ambaye anaitwa mchafu, anaitwa muhuni, ameitwa majina yote ya ajabu, mlevi na kadhalika. Sasa mimi na wewe nataka twende tukasikilize hawa watangazaji kutokea Mjini FM walikuwa wanazungumza kitu gani juu ya Ebitoke mpaka kumfanya Ebitoke aweze kukasirika na kuandika ujumbe mzito hapa kwenye Instagram yake.
Dada alikuwa anachekesha zamani, alikuwa mchekeshaji zamani, anachekesha tu, ingawa mimi kwenye uchekeshaji wake huo nilikuwa sijamuelewa hata, yani hata kidogo
Mm. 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 Mimi haninogei kabisa mpaka leo.
Uchekeshaji wake wa mawenge.
Mimi hajawahi kuninogea.
yule.
Ah, anogi.
Mimi mwenyewe sio sana kiivo. Kwanza nilikuwa sio mfuatiliaji wa
Okay,
Wala hata achekeshi.
hivyo vitu.
Naona anaboa tu.
mimi mwenyewe aninogee.
Kuna mtu anachekesha, kuna mtu anano, yani anaboa. Sasa mimi naona kwa upande wangu anaboa.
Na vile anavyoongea ongea vile.
Hadi kuimba unajua alianza kuimba.
Na vile alivyo. Na vile alivyo na kanya.
Lakini mwisho wa siku akaisha kichakani.
Hajaimba tena.
Hajaimba tena. Kwanza nyimbo ni nyimbo basi babu.
Hebu tupe tu, hebu tumalizie kwanza.
Tumalizie.
Aya, sasa bana, inasemekana kwamba huyu dada amekuwa na mahusiano mengi sana, yani anakuwa na mahusiano yale ambayo tunaonaga kwenye mitandao yale inakuwaga kweli na sio kwamba kiki.
Mm. Mm. Sio kiki. Ah.
Na sasa inasemekana kwamba mahusiano yake hayadumu, yani kidogo ameachwa, kidogo ameachwa. Sasa ukweli ni kwamba huyu dada ana tabia chafu sana inavyosemekana, yani inapofika swala zima akilewa,
Mm. Mhm.
Mhm.
basi mwanaume yoyote wa karibu yake,
Mm.
Twende.
kama wako wawili, yani wowote wale,
Kama watatu peleka moto.
Mm.
wanamfanyia kitu mbaya na
Na yeye ndo starehe zake.
Na huenda
ndo starehe zake.
Yaani akishaelewa mambo yanakimbilia kule
napenda. Mm.
Alafu si ndio inasemekana kule anakotokea kule ndo wanapenda sana mambo hayo.
mlango wa nyuma. Mm.
Hivi anatokea wapi?
Mm. Mm.
Ah, kule nishakumbuka.
Huko huko.
Mhm.
Mm.
Mm.
Bas. Kwa hiyo sasa inasemekana hivyo. Kwa hiyo sasa unakuta wapenzi wake sasa ndio.
Ila pia naye kanyata. Manake ya mambo mengine anaweza akawepo, lakini naye mwenyewe pia ukimwona kabisa unaona unaona kabisa yule pale mshoo mbovu.
Kanyata.
Ndio.
Anaonekana tu hata kwa muonekano.
Kwa hiyo kuna vitu vingi vinakuwa vinachangia dini, umenielewa? Inawezekana hili pia tatizo na mambo mengineyo pia.
Mm.
Mimi nikimwona hata mwili wake yenyewe nikiuangalia nauona
Yanamchanganya kitu. Hauvutii.
Yaani namuona kama namuona mchafu pia.
Temporary.
Chafu.
Au unamuonaje? Huo
Wewe mpo kwanza
Hivyo hivyo bana.
mtazamo wa somo lakini.
Sawa somo, hata mtazamo wangu pia mchafu bana.
mtazamo wa somo. Yaani
Anogi.
Anogi, havutii.
anaonekana kama mchafu mchafu hivi.
Si ndio hivyo, ndio maana nimekuambia pia.
Ndio hivyo.
Basi ndio nimekuelewa.
Si unanielewa?
Basi ndio hivyo msikilizaji. Kwa hiyo inasemekana kwamba huyu dada anaachwa sana, anaachwa na
Mm.
Mm.
wapenzi wake sana sana, lakini sababu kubwa ambayo inasababisha anaachwa ni hiyo kwamba akilewa tu yeye hana ishu nyingine.
Pia.
Yaani akilewa tu yeye
Mm.
Mm.
basi mwanaume ambaye yuko naye karibu hapo
Mm.
Twende.
ataenda naye twende.
Basi bora leo hivyo awe na mtu wake huyu, lakini sio kila mtu tena. He jamani.
Kila mtu
Unaambiwa kuna siku alilewa.
Kama funguo za gesi mtu inakuwaje mambo haya?
hatari.
Huyu dada alikuwa
Katika kuisikiliza hiyo audio ambayo hawa wadada wanazungumza hapo Mjini FM, sijaona sehemu yote waliomtaja Ebitoke, lakini direct akajua ni yeye ndiye ambaye anazungumziwa pale kwa sababu yeye ndio mchekeshaji na kwa sasa hivi kidogo kama amepotea hivi, so akajaribu kurelate matukio na akagundua tu hapa ninayesemwa ama ninayechambwa ni mimi. So akaja kureact katika ukurasa wake wa Instagram. Alichokifanya, yeye ameweka hiyo amewapa airtime of course, ameiposti hiyo video and then akaandika ujumbe mrefu tu ambao unasomeka kwamba anasema bora mmepata mada, maana naona mlihangaika sana kutafuta cha kuongea. Jamani, brandi ziheshimiwe jamani, na nyinyi watangazaji ndio mnaongoza kuchafua wasanii. Tuheshimiane kabisa, tuheshimiane jamani, kabla sijarusha sarakasi zangu kula leki. Okay, na kuweni makini nisije nikaondoka na wanaume wenu. Hiyo ameiwekea hashtag kabisa. Halafu akasema kama Ulikosa show ya jana ya Afya Comedy inayopatikana kwa na promote sasa show yao hapo na nini vitu kaa hizo. Kuna yule kakake ambaye waga wanaigizaga wote, yule anaitwa Kitenge, na yeye aka drop comment yake hapo. Yeye alichokisema tu ni kwamba kwa hali hii Majizo ataendelea kukimbiza sana kwenye industry media kwa sababu anaangalia content na uwezo wa watangazaji. Hawa wengine acha wajaze idadi tu, cause creativity ni ndogo. Mbona mambo ya kuburudisha yapo mengi tu. Sawa eh? Alafu akaendelea kusema pia sio ya Majizo, nimemaanisha hizi radio za siku hizi haziwezi kuifikia radio ya Majizo kwa sababu Majizo akiajiri mtangazaji anazingatia vipaji vyako, weredi na content, sio hawa wanaokota okota tu. Nikukumbushe kwamba Ukitenge pia ana kipindi chake hapo EFM TV, TVE, yes, ambayo pia inamilikiwa na Majizo, na ndo hapa Ebitoke ameweza kupromote na kusema kwamba kama ulikosa show ya jana ya Afya Comedy ndani ya TVE, sasa unaweza kutazama. So TVE wana kipindi chao, ndio maana unaona wanamfagilia bosi wao Majizo hapo. Sasa nataka uniambie wewe mtazamaji wangu, unadhani ni kitu gani kimemfanya Ebitoke ahisi kwamba ni yeye ndo ambaye anazungumziwa? Mbona comedian wa kike wako wengi? Je, yeye ndo mchafu? Bwana, ama baada ya kusema kwamba anatokea kwenye kabila ambayo unapenda kufanya matusi hayo, inawezekana hiyo pia ikawa imemshtua, kwa sababu of course Ebitoke ni Muhaya. Ni Muhaya ama waga anaigiza tu Kihaya. Anyway, watu wanampachika hilo kabila pia kwa sababu anaongeaga hiyo lafudhi ya Kihaya. Of course mpaka sasa hivi bado accent yake bado iko na shoti kidogo ya sijui nisemeje, lakini haijanyooka ile Kiswahili fasaha ambacho sisi wengine tunakizungumza, bado yani ile accent ya mkoa fulani hivi. Sasa kingine, ili swala la yeye kuondoka na wanaume, ulevi na nini, kwa nini pia amereact? Je, kuna vitu anavijua nini? Manake I don't understand, oh, mimi sielewi. Na nadhani pia kingine kibaya zaidi ni kwamba baada ya yeye kureposti ni kama amewapa airtime, lakini pia ni kama anauthibitishia umma kwamba kuna vitu kweli anavifanya, kwa sababu ingekuwa hakuna ukweli wowote katika hivyo sidhani kama angereact. Lakini pia kitu kingine kibaya zaidi ni kwa hao watangazaji kutumia lugha kali, lugha mbaya kwa msanii, hata kama angekuwa Ebitoke ama sio Ebitoke anayezungumziwa hapo, lakini kusema mtu mchafu, kusema mtu sijui mlevi, ana tabia chafu, sijui nini, nadhani hizo mambo kiukweli katika maadili ya uandishi wa habari sidhani kama yako sawa kiukweli kabisa, kwa sababu ukiangalia Ebitoke, kama ni kweli walikuwa wanamzungumzia Ebitoke, mara nyingi mbona amekuwa akiposti picha zake nzuri, lakini kuna wakati anapostigi picha zake akiwa yuko on set na brand yake inamtaka akae rough kama hivyo mnavyoona. Sasa sijajua dada zangu watangazaji walikuwa wanahitaji kitu gani hasa, ama ndio wanatafuta kutrendi ili page yao ikue, ili kazi yao iende, kwa sababu Mjini FM ni bado radio ndogo, kwa hiyo inatafuta soko pia. Kwa hiyo Ebitoke yeye amereact, lakini hajareact ile kwa kuumia, na ni kitu kizuri. Unajua adui yako akikupiga jiwe anatamani ulie. Sasa usipolia kidogo inakuwa inamkata na inamuumiza, mjue.
Pesa kiasi gani unaweza kuachana na mpenzi wako eh? Mna mitego nyie. Ah, nipeni yako kalaki sasa. Je,
Sasa kwenye upande wa kuwa mwigizaji zamani, hapo pia ni kama kuna chuki fulani vimeongelewa. Yaani design kama wanamaanisha sasa hivi ameshapotea, kwamba zamani ndio alikuwa anachekesha, lakini siku hizi hakuna kitu, siku hizi haigizi tena. Yo guys, jamani, hebu tujitahidi kubalance. Sawa, mtu unaweza kuwa wewe humpendi, lakini wewe uko pale katika chombo cha habari kwa upo kwa yaani wewe upo kwa dhamana tu pale. Sasa usitumie hiko chombo cha habari kwa ajili ya kuumiza roho wengine, kuchafua wengine. Kuna baadhi ya vitu tunavichukuliaga poa, lakini neno lako moja dogo unaloliona la kawaida linaweza kwenda kuharibu maisha ya mtu, linaweza kwenda kuharibu afya ya akili ya mtu, linaweza kwenda kuharibu kujiamini kwa mtu, linaweza kwenda kuharibu sifa ya mtu. Sasa mimi sidhani kama kuna umuhimu wowote wa kuchafuana, kuharibiana, kufanya watu waonekane na taswira mbaya. Sidhani kama kuna umuhimu wowote ule wa aina hiyo, na ninachoona design kama wadada wanajitahidi kuwa kama Mange Kimambi maybe, lakini wao wanatumia sana codes kwa kuhakikisha kwamba wanaficha code, kuto kumtaja msanii, lakini wanakupa Details zote ili uweze kumfahamu. And of course ukiwasikiza vizuri wakimdescribe huyo msanii, basi utamfahamu moja kwa moja anayezungumziwa. Ebitoke sio wa kwanza kuzungumziwa vibaya katika hiko kipindi chao. Kuna wasanii wengine wengi tu washazungumziwa vibaya, ila hao wasanii wengine wao hawakuwa wakizungumza, yani wao wananyamazaga tu na kuendelea na maisha yao. So guys, mimi sina la ziada na nikutakie tu wakati mwema. Bye bye.